Kwamba wanaume wengi wapo wanafanyiwa ukatili sana, ila wengi wao wanavumilia, na ndio maana watu wanasema hao wanaume mbona wanapenda kujiuaua siku hizi, au wanaume kwa nini wanafanya, anaona tu ni bora afanye uamuzi mgumu. Ukifuatilia mambo mengine ni haya haya, anaona sasa nikisema kwa jamii mimi mwanaume nitaonekanaje? Si ndio swali la kwanza hilo? Mimi mwanaume kabisa niseme? Mtu anaamua kuchukua maamuzi magumu, wengine wanaamua kufupisha maisha yao. Kwa hivyo nirudie kusema, tunarudi tena pale, ukatili upo wa aina nyingi, na katika kanda zetu hizi mmeona kuna ubakaji, ulawiti na mambo mengine ya hovyo yanayofanana na hayo. Lakini tumeona kuna watoto wanaozeshwa wakiwa wadogo, haki zao za msingi ambazo wangezipata kama elimu, kulelewa na kutunzwa wanazikosa. Kwa mambo kama haya pia nina imani kupitia mtandao huu wa waandishi wa habari yatafichuliwa, yataelezwa na jamii itafahamu madhara ya ukatili, na nina imani watachukua hatua. Kipindi cha mwanzo nilikuwa najiuliza kwa nini Shinyanga ukatili? Watu wa NGO wakanijibu, sio walikuwa wanajitetea, wakaniambia mkuu, sisi watu wako very aware, yani unaona ukatili unatangazwa sana kwa sababu wananchi tayari wana elimu, kwa hiyo wanakuwa huru au wanakuwa wepesi kutoa taarifa za nini, za ukatili ukilinganisha na maeneo mengine. Sasa kama hivyo ndivyo, japokuwa sijafanya utafiti na kujiridhisha na kuthibitisha, lakini taasisi zile zinazojihusisha na haya mambo ndo wamesema hivyo. Kwa kama hivi ndivyo, maana yake ni nini? Nitoe wito kwa mikoa mingine ambao ni wanamtandao, lakini sio mikoa mingine, na sisi wana Shinyanga mkalithibitishe ili kweli wananchi wameelimika kiasi kwamba hawafichi taarifa za ukatili, ili na wengine na wao sasa walichukue hili kama case study, si ndio? Kwamba kumbe wananchi wakipata elimu ya kutosha kuhusiana na vitendo mbalimbali vya ukatili wanakuwa huru kutoa ushirikiano kwa taasisi mbalimbali katika kutoa taarifa hizo ili ziweze kukomeshwa na kufanyiwa kazi kwa wakati. Lakini na imani kabisa, narudia tena, kupitia kalamu zenu, matamshi yenu, kwa sababu waandishi wa habari wana kalamu na midomo pia, si ndivyo jamani? Kwa kupitia hizi kalamu zetu, matamshi yetu, nina imani sasa katika hii mikoa 10 tuliyoanza nayo tutakwenda kupaza sauti, kutoa, kufichua yale ambayo yanafichwa katika masuala mazima ya ukatili, kwa sababu kuna baadhi ya watu mtu anaweza asimpige, unamficha mtoto mwenye ulemavu, ule pia ni ukatili kama ukatili mwingine, si ndivyo jamani? Mtoto anazaliwa hajawahi kutoka. Kuna mama mmoja alikuja juzi ananiambia, na mwanangu nataka aende shule. Sasa si alisikia wapi? Sijui nafanyaje mimi. Nikamuuliza ana umri gani? Ana miaka 18, ni mlemavu. Ushawahi kumtoa nje? Sasa nilikuwa namtoa miaka ya nyuma, lakini na muda mrefu hatoki. Sio, unanielewa sawa sawa? Yaani ule ni ukatili wa hali ya juu, kwa sababu unamsababishia yule mtoto ulemavu uongezeke, kwa sababu hana, yani haingiliani na watu wengine, muda wote yuko ndani. Mama yake anasema mimi.
Mtandao wa waandishi wa habari wa kupinga ukatili wa kijinsia Tanzania, TAJOGEVI, ni mtandao uliolenga kupaza sauti juu ya vitendo vya ukatili wa kijinsia nchini, ambapo hadi sasa mtandao umefikia mikoa 10 ya Tanzania na lengo ni kufikia mikoa yote ya Tanzania bara. Ndugu mgeni rasmi, mtandao huu mpaka sasa una wanachama 96 ukiwa na wanawake 43 na wanaume 53, waandishi wa habari kutoka mikoa 10 ya Tanzania. Waandishi wa habari wa mkoa wa Shinyanga walikuwa ni chachu ya kuanzishwa kwa mtandao huu uliotokana na waandishi wa Shinyanga kushiriki miradi ya kutokomeza ukatili wa kijinsia mkoa wa Shinyanga na kuweza kuandika habari takribani 320 zinazohusiana na masuala ya ukatili, ikiwemo kuandika makala, vipindi vya redio na mitandao ya kijamii kwa kipindi cha miaka 3 kwa kushirikiana na Mfuko wa Wanawake Tanzania WFT. Aidha, baada ya kuingia ndani zaidi, tuliweza kubaini uwepo wa mwanya mkubwa wa vitendo vya ukatili, na hii ilichagizwa na matokeo ya uandishi wa makala, habari na vipindi vya redio. Baadhi ya waandishi wa habari wa mkoa wa Shinyanga, akiwemo Kasisi Costa na Stella Ibengwe, walipata wazo la kukuza wigo wa kuibua, kufuatilia, kubaini, kuripoti na kutoa elimu juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia na kuwashirikisha waandishi wengine pamoja na mikoa mingine. Ambapo leo hii tumefikia hatua ya kuanza kutoa mafunzo kwa kundi la kwanza na tunakusudia kuwa na wanachama wapatao 500 kwa nchi nzima. Ndugu mgeni rasmi, leo tumewaita waandishi kutoka mikoa 9 kwa ajili ya kujengewa uwezo na uelewa pamoja katika masuala ya ukatili wa kijinsia, kuongeza nguvu ya pamoja na kuwapa uzoefu wetu wa mkoa wa Shinyanga katika mapambano ya kutokomeza vitendo vya ukatili Tanzania, kwa kuamini nguvu ya vyombo vya habari kuleta haki za wanawake na watoto nchini kwetu. Ndugu mgeni rasmi, mtandao huu ni muhimu kwa serikali katika mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto Tanzania. Mpango mkakati unaainisha wajibu wa vyombo vya habari katika kupaza sauti ya kutokomeza vitendo vya ukatili. Nguvu ya wanahabari kushiriki katika MTAKUWA imekuwa ni ushahidi wetu kwa mkoa wa Shinyanga ulioweza kutekeleza vizuri kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Kikubwa ni wapongeze wanachama wote wa huu mtandao. Wakati hiki kitu kinaanza, nahisi mlianza tu kama vile mkiwa mnahisi ni kitu kidogo sana, lakini niwaambie kwamba mlichokianzisha sio kitu kidogo, kwa sababu mnaenda na mipango ambayo tuseme ni ya kitaifa. Kuleta wanachama, nimeambiwa mko 96 mpaka sasa hivi kwa kuanzia. Kuleta pamoja wanachama 96 kutoka kwa takribani mikoa 10 ni initiative kubwa sana ambayo inahitaji kupongezwa. Na kikubwa zaidi tunapokuwa na hivi vitu vya kuunganisha nguvu kwa pamoja, haya ni mambo ya hiari. Mtu halazimishwi, mtu anakuja kwa kuona kwamba mimi naguswa na sukumo kufanya hiki kitu. Kwa hiyo kwa uhiari huo huo usifike ukakaa kwenye eneo ukavuruga watu, bali kwa uhiari huo huo ukiona kwamba hii space inanibana, unaweza ukafanyaje? Ukakaa pembeni ukaacha wanaotembea watembee pamoja. Kwa sababu kwenye kuunganisha nguvu za pamoja vijimambo vinaibuka. Lakini hivyo vijimambo ni vitu vya kawaida. Na nimefurahi kwamba mmewaalika watu wa working group, wana uzoefu, wamesema wana miaka miwili tu, lakini walioyapitia yamewaimarisha zaidi mpaka sasa hivi hapo walipo. Kwa hiyo hata ninyi msidhani kwamba itakuwa barabara rahisi kutembea. Ni barabara ambayo kidogo itakuwa ina matuta matuta, bumpy ride wanakwambia. Kwa hiyo ni watie moyo tu kwamba kitu mlichokifanya kinaendana kabisa na mikakati mbalimbali. Sasa hivi naamini kwa sababu wakati mnaeleza stories wote mlikuwa mnaongelea masuala ya ukatili na mnatambua mipango ya kitaifa iliyopo. Dira kubwa katika nchi yetu kwa masuala ya ukatili ni ule mpango kazi unaitwa MTAKUWA. Kwa Kiingereza wanasema NPA VAWC. Sasa NPA VAWC imetekelezwa miaka 5, ikamalizika mwaka jana, sasa hivi iko kwenye review, nadhani iko mwishoni. Kwa hiyo itaanza tena NPA 2. Itakapokuja hiyo MTAKUWA 2, katika mambo ambayo hata wadau walitoa maoni wakati wa review na nini, na tunashukuru Mungu kwamba tunaamini yamechukuliwa mpaka mwisho atakuwepo. Kipengele cha communication kimepewa special focus. Sasa ni wakina nani ambao wanasimamia eneo hili zaidi la masuala ya media, masuala ya mawasiliano kwenye masuala mazima ya ukatili? Definitely ni waandishi wa habari. Kwa hiyo wameingia mle sasa hivi katika maboresho ya ule mpango wakiwa wana majukumu makubwa na mazito ambayo tunayategemea nchi yetu kwa miaka 5 ijayo mtaenda kuyatekeleza. Sasa mlivyoanza kujipanga hivi kwamba sisi waandishi wa habari wa mikoa 10 tunaenda kufanya vitu fulani, naamini mtatumika na mtakuwa chachu ya kuja na habari ambazo ni za kuisaidia zaidi jamii. Na tunaamini kwamba ni za kusaidia zaidi jamii kwa sababu wakati mwingine walaji wa habari, sisi walaji wa habari tumekuwa na sisi tuna malalamiko yetu. Kuna vitu ambavyo tunatamani kuvipata kutoka kwa wanahabari, lakini wakati mwingine hatuvipati. Unapata story inaenda viral, unasikia hivi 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 na hivi, inaishia wapi? Hatujui. Hakuna namna ambavyo mwananchi ataamka asubuhi nyumbani kirahisi aende akamuoji hakimu, akamuoji sijui ni RPC. Lakini waandishi wa habari mna hiyo room, mnaweza kutupatia mwendelezo wa yale ambayo mmekuwa mna yaibua. Niwashukuru kwamba sasa hivi nchi nzima tunaona yanaibuka yanaibuka, Shinyanga huku yalianzia yameibuka, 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 lakini tumefika mahali tunahitaji mwendelezo wa zile habari. Kama ni matukio, basi waandishi wa habari tutoke twende mbali zaidi, tusiwe wa kuandika matukio tu, bali tuandike matukio ambayo yana impact kwenye jamii. Hata wakati stories zinaelezewa, kuna wengine nilikuwa naona hawaelezei case studies au zile visa mkasa walivyokutana navyo, bali anaelezea namna gani aliandika kitu na kikaleta matokeo gani. Hayo ndio mambo ambayo nadhani jamii inapenda zaidi kuyapata. Andika stories ambazo zinaleta mabadiliko kwenye jamii. Unaleta sauti za watu ambao wanashindwa kusikika, hawana nafasi ya kusikika. Zile sauti ukiweza kuzileta, hili jeshi lote hapa likiamua kufanya hivyo, naamini tutasaidia sana jamii yetu. Lakini jingine, sisi kama WFT tunaamini sana kwenye taaluma za watu. Tungeweza kuamua, si tuna fund, tungeweza kuamua kuajiri tu mtu au kulipa tu anybody kwamba hebu tuandikie habari, fanya hivi, fanya hivi, lakini sisi hatufanyi kazi kwa mfumo huu. Tunataka wewe ndio uje mezani utuambie kwenye dawati lako wewe ulivyo, kwenye shughuli zako, hatukutoi kwenye focus yako. Wewe unaweza kuisaidiaje jamii, sisi tukuwezeshe nini? Kwa huo ndio mfumo tunaofanya nao kazi sisi. Hatutengenezi ajenda, hatukupi ajenda. Sisi tunakuwezesha wewe kufanya kazi zako uweze kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii. Sio kwa ajili ya kuvuruga watu, sio kwa ajili ya kupata publicity au popularity, hapana. Ni kwa ajili ya kumsaidia, hususan kwa sababu ushasikia Women Fund Tanzania. Sisi focus yetu ya kwanza kabisa ni mwanamke. Lakini mwanamke huyu hayuko mwenyewe, tunajua. Mwanamke huyu ana mtoto, ana mume, ana baba, ana babu, ana bibi, ana watu wanaomzunguka. Huwezi ukafanya kazi unasema unamkomboa mwanamke mwenyewe bila kugusa jamii inayomzunguka, bila kugusa mifumo inayomzunguka. Na tunapenda sana swala la mifumo. Nilipenda mwezeshaji, kuna sehemu moja aliuliza swala la kichokozi, ndio maana nikasema huyu namfahamu ni mfeminia. Aliuliza ni mifumo gani ilimfanya yule mama asiendelee kutoa, asikubali mume wake akamatwe. Ile ni mifumo. Na sisi tunapenda habari zinazoenda kubomoa mfumo, sio matangazo tu hivi pap pap breaking news. Tengeneza habari zinazoenda kubomoa mfumo. Hata wale ambao wamejaribu kuandika maandiko kwetu, huwa tunapoangalia lile wazo tunatafuta huyu mtu anaenda kubomoa mfumo gani. Kwa hiyo hata uandishi wa habari ambao tunatamani kufanya kazi na nyie tuone ukitokea ni ule ambao unabomoa mifumo fulani kwenye jamii. Unajua kuna changamoto ya miundombinu. Miundombinu hii inasababisha wanawake na watoto wanapitia ukatili. Andikia miundombinu, alafu connect na jinsi ukatili unavyomwathiri yule mtoto kutokana na kutokuwepo kwa miundombinu. Si ndio? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo sisi tulivutiwa nayo na tunatamani sana kuona huu mtandao unafika mbali. Na kuanzishwa kwake nimeona champion zaidi ni hawa Shinyanga, kwa sababu nilikuwepo na nilishuhudia wakati wanachomeka hili wazo kwa Mheshimiwa Waziri kwamba tuna kitu hiki tunataka kuanza. Niliona Mheshimiwa Waziri alipokea very positive. Na kwa
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.